Razak Abalora anamwangalia usoni Patrick Mboa. Mwamuzi anasema pige, sasa yeye ndo anarudi nyuma. Na huu ndo mtindo wao. Wakishaambiwa piga ndo anarudi nyuma. Patrick Mboa anapangua golikipa Razak Abalora mikono mia mia. Hey, hey. Da. Aha. Haya. Himid Mao Mkami. Himidi. Hey, hey. Hii inaitwa fata ufe. Anaweka kimiani. Hii kuumizana mbavu hii. Maana unajinyosha we alafu ufiki. Inakuwa hadithi ya sungura na ndizi mbivu. Kwenda kupiga Charles Sempa. Razak Abalora mikono mia mia. Sempa weka kimiani. Kajituma kweli kweli golikipa, lakini anakutana nayo imeshampita.
Na upigaji onekana ni mtu ambaye ana ufundi wa kupiga penalty, maana matokeo yake kwamba goalkeeper pamoja na kufuata yake alifuata chini, aliyakuwa mpira uliokuwa juu kidogo ya kichwa chake.
Piga maridadi sana Charles Sempa. Nafiani Alionzi anaisubiria kwa hamu. Yakubu anakotagia kuku. Maana kuku anataga chini. Shafiki Kagim anakwenda kupiga penalti ile. Asubiria tu ambiwa apige, akishaambiwa apige ndo anarudi nyuma. Ndo utamaduni unaonekana wa timu. Pengine mbinu. Ameshusha pressure, hataki haraka haraka asije akakosea. Hajaamua bado. Sasa kaamua. Shafiki Kagim kimiani goli lile. Lakini kiduchu. Yaani ile unasema kiduchu.
Kidunyu.
Alikuwa anautoa ule. No. Razak Abalora wala huwezi kuweka mashaka kwa nini amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mchezo huu. Huwezi kutilia mashaka hata kidogo. Bruce Kangwa ndo anakwenda kupiga penalty ya tatu ya Azam. Anafanya nini? Kangwa alipoonyesha ndipo alipopiga na ikawa rahisi tu kwa golikipa kuiondoa. Sasa timu zote zimepiga penalti tatu, magoli ni 2-2. Ameionyesha kabisa.
Ameonyesha na alikuwa hata spidi ilikuwa ndogo, mpira hauna spidi, lazima kitu kama anaweza kukosa, kwa sababu goalkeeper lazima naye awe makini kutokana na akiangalia mwenzake ameshaitafuna penalty moja.
Jimmy Kulaba anakwenda kupiga penalti ya nne ya URA Football Club. Haya, Jimmy Kulaba goli anaweka kimiani, kapishana nao ule goalkeeper, kapishana nao kiduchu, yani akati anatoka tu ndo mpira nao unapita pale pale alipokuwa amesimama goalkeeper. Penalty nzuri itoa mwanga, piga aliposimama goalkeeper. Wakati huu ni wakati wa kwenda kupiga penalty kwa kijana Enoch Atta. Kwa upande wa Azam, penalty yao ya nne. Enoch, penalty nyingine hizi. Kama unakwenda nje hivi kaingia ndani.
Na kama unavyoona kwamba mpira umepelekwa mbali sana na goalkeeper itabidi akae pale pale chini. Sijui alikuwa anataka kudaka vipi goalkeeper unavyomuona mpira uko tofauti na alipo yeye.
Haya, penalty za mwisho mwisho, wakikosa wote wakipata wote, tutaendelea moja moja. Tofauti na hapo, shughuli itakuwa imeishia hapo. Brian Majwega ndo anakwenda kupiga penalty ya tano, na yeye pia ni left footer orthodox. Penalty ya tano pengine ndo sehemu ya kupatikana shujaa hapa. Pengine Majwega anacheza golikipa.
Razak Abalora mikono mia mia. Nimesema pengine ndo sehemu ya kupatikana hapa shujaa wa mchezo. Hehe. Razak Abalora mikono mia mia anaiondoa penalti ile. Sasa sifa na lawama ni kwa mpigaji wa penalti ya mwisho ya Azam. Yeye ndo dua na laana ziko kwake. Upande wa pili wakimwombea mabaya, upande wa pili wakimwombea neema. Kwa hiyo atachagua nani yule? Agrey Morris Ambrose.
Agri Morris.
Mara chache sana kukosa, labda aanze leo. Aanze leo. Aanze leo. Harufu ya kombe. Agrey Morris Ambrose. Azam FC kwa mara ya pili mfululizo, bandika bandua, back to back. Azam FC mabingwa, machampioni wa kombe la Mapinduzi mwaka 2018, wakishinda kwa penalti 4-3. Mabingwa ni Azam FC, wametetea kombe lao walolipata mwaka jana, mwaka huu wamelichukua tena. Hoi hoi, vifijo, nderemo, shangwe na bashasha, kombe linarudi Chamazini tena.
Michuano hii hatimaye inafikia hapa tamati hii leo baada ya bingwa kupatikana, bingwa wa Mapinduzi 2018 ambaye ni Azam FC akifanikiwa kutetea taji lake mara ya pili mfululizo hii leo akiwa wanatoa ubingwa huu mbele ya mamia ama unaweza kusema maelfu wale ambao walihudhuria katika uwanja huu wa Amani kwa ajili ya kushuhudia mchezo huu wa fainali.
Mheshimiwa mgeni rasmi, pia kuna mfungaji bora wa mashindano, na bahati nzuri mara hii wamefungana wachezaji wawili, mmoja ni Paul Peter kutoka Azam FC na Ibrahim Hamad Hilika kutoka Zimamoto.
Hakika umekuwa ni mchezo wa kuvutia toka awali kabisa, mchezo ambao umetupeleka mpaka kufikia hatua ile ya matuta na hatimaye Azam FC wakifanikiwa kuibuka na ushindi na kutoa taji hili.
Tunaomba wakabidhi zawadi zao.
Na hivi sasa niko naye Razak Abalora, golikipa wa Azam FC. Razak, congratulations first.
Thank you very much.
How do you feel right now?
ZFA tunaomba
I feel great, and I feel very happy to help my team to win the tournament.
ZFA.
So I feel great. I feel great.
You come from a long way up until this final stage. What do you have to say about the whole tournament and your performance as well?
Hiyo ni Ibrahim Hamad Lika, mchezaji wa Zanzibar, pia wa Zanzibar Heroes, ambaye amechukua ufungaji bora magoli 3.
What I can say is about the tournament is I think it's well organized. Everything went very well, but we didn't just win it for winning sake.
Golikipa bora mashindano ni Alionzi Mafia wa URA.
We worked very hard for it because our opponent was very, very good today.
Tunaomba aje mbele kuchukua zawadi yake.
They gave us a good match. So we thank God for giving us the trophy.
What actually motivated you to block those penalties?
I think the motivation is coming from the board and the people of Azam FC. They are pushing us, they are doing their best for us to go to the highest level in Africa. So what I can say is the motivation is coming from the board.
You finished as a man of the match again.
Nashukuru sana mheshimiwa. Pia tutakuwa na mchezaji mwenye umri mdogo kama
Congratulations too. What do you have to say about that?
I want to thank the organizers for them choosing me as the man of the match for the second time.
mwaka jana na miaka 17. Mchezaji huyu alikuwa top scorer katika ZBC Watoto Cup mwaka jana na sasa hivi anachezea timu ya taifa ya Jang'ombe, anaitwa Saidi Salum Ame.
And I want to thank everybody and every team who came and participate. And I want to say better luck next time to the opponent.
Pia alikuwa anatokea Center Deus Kid.
Congratulations. Let me not take your time. Go and celebrate with your teammates.
Thank you very much.
Huyo alikuwa ni Razak Abalora, golikipa wa Azam FC, akielezea hisia zake, kile ambacho amekisikia kuanzia mwanzo mpaka hapa ambapo amefikia.
Zawadi hii ni kutoka Diamond Trust Bank.
Kikubwa ambacho kimemfanya kuweza kufikia mafanikio hayo, kuzuia penalti zile, ni timu hasa kuipigania timu na wakafanikiwa kufanya hilo. Utafahamu hii ni mara ya pili kwa URA kufikia kwenye hatua ya matuta.
Sawa, imetoka kwenye kamati.
Awali kabisa walitoa Young Africans katika hatua ya nusu fainali, pengine ilikuwa ni wakati mwingine, lakini kama wanavyosema wakati mwingine hatua ya matuta haina mwenyewe, pengine unaweza ukawa ni wakati wako ama si wakati wako.
Na mwisho kabisa ni mchezaji kijana ambao ni tegemeo la baadaye kwa Zanzibar. Amechezea timu ya Zanzibar Heroes na alikuwa mchezaji tumaini sana katika timu ya taifa na maarufu sana. Na huyu si mwingine ni Faisal Salum Abdalla Feitoto, anatoka JKU.
Kikubwa ni Azam FC leo wamekuwa mabingwa. Timu hizi zimetoka katika hatua ya makundi, hatua ya kundi A zilikutana, Azam ikapoteza kwa bao 1-0, na hatimaye awali kabisa alizungumza nikasema kwamba pengine leo inaweza ikawa ni kuendeleza ubabe kwa URA au kulipiza kisasi.
Mheshimiwa, zawadi yake inatoka Diamond Trust Bank, lakini pia anapata zawadi ya hundi ya shilingi milioni 1 kutoka Diamond Trust Bank Tanzania.
Ama hakika hichi ni kisasi ambacho Azam FC wamelipiza siku ya leo. Wakati huu watu ambao wameishuhudia wamefika hapa katika uwanja huu wakiwa wanasubiri tu kuhakikisha kwamba ule mwali ama kombe linakabidhiwa kwa bingwa wa Mapinduzi 2018 ambaye ni Azam FC.
Himid Mao Mkami Ninja anaambia bwana, hizi ndio milioni 10 zao. Anaambia bwana, simama, hela hizi ujue. Mbona naenda kule tena bwana, wataka kuniachia mimi hizi? Naambia bwana, hebu kaa hapo kwanza. Sasa nikupe au utakuja nyumbani? Anaambia nipe tu hapa hapa. Basi tuangalie kule tupate picha.
Inabidi amwambie.
Milioni 10 taslim ambao ndo zawadi. Sasa Himid Mao Mkami akikabidhiwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein.
Kombe la Mapinduzi mwaka 2018 wanarejeshewa, wanaambia hili bana la kwenu, rudini nalo huko huko mlipokuja nalo. Sasa ni rasmi, Azam FC mabingwa kombe la Mapinduzi 2018. Anashuka nalo Razak Abalora, mikono mia mia. Naambia mimi golikipa kazi yangu kudaka, kwa hiyo hata kushika pia inabidi nishike mie.
Kazi yangu. Na ni historia kubwa sana kwa michuano kama hii, kwa sababu ni michuano ambayo inaanza taratibu, lakini kile inapokolea inakuwa ina raha zaidi.
Haya, Razak Abalora anaambia hebu njooni kwanza, hebu njooni, njooni, njoo, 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 njoo. Kuna mtu anamuita kwanza. Na hapa ni Azam akisherehekea ubingwa wao. Mimi ni kuage, ulikuwa nami Pasco Kabombe kwa michuano yote ambayo ulikuwa ukitazama katika matangazo ya lugha ya Kiswahili. Mpaka wakati mwingine, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa heri, endelea kutazama Azam Sports 2.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.